Mshenga, mbona ongea hivyo? Kwa shida gani la?
Nimepata taarifa jana hajalala nyumbani kwao na leo ndugu zake wanamtafuta. Nikifikiria tu atakuwa amelala kwa mwanaume. Inawezekana vipi kumwoa mwanamke amelala kwa mwanaume mwingine? Auoni hapo unawaolea wanaume wenzako?
Kwanza samahani mshenga wangu, kwa sababu ili jambo ulijui, ila tu nikwambie kitu kimoja. Hawa wanaume wenye unazungumzia amelala kwao, mimi ndo wanaume wenyewe. Namaanisha sasa hivi uko ndani ukatulia, mtoto mlimbwenda, nshaniwekea maji hivyo, nshaoga asubuhi hapa sasa hivi mmenemeka. Yule nkimua kabisa kama yangu halali akia nani minanenepa hivyo.
Kamote, inawezekana vipi kulala na mwanamke hata kwao hujapata ruksa? Huh? Hata ndoa bado baba. Unachukua jukumu tu la kuchukua mtoto wa watu kulala naye ndani. Hata tukirudi katika vitabu vya dini haviruhusu mambo hayo. Na ndipo hapo sisi washenga mnatuingiza katika dhambi. Eh? Mnachukua tu kigezo cha barua ili mfanye mambo yenu haya fuska. Kwa hilo sijapendezwa kabisa. Na kuhakikishia kuanzia leo ili swala mimi najitoa.
Penzi la kaka, na enjoy penzi la kaka, penzi la kaka. Na enjoy penzi la kaka, penzi la kaka.
Naye huyu ondoka tu, kuna ubaya gani? Sasa mbona kwetu kule Likoni watu wachukua tu wachumba wafungia, wakati mwingine wazaa nao watoto mmoja, wawili, watano bila kumuoa. Ondoka tu, nitafanya mwenyewe bwana, sinitishe.
Hivi kaka una akili kweli wewe?
Ndugu yangu, hivi kwa mfano ukaja ukagundua yule kakake na mke wako ndiye anayekuchukulia mkeo, hivi utamfanya nini?
Hasira zangu ndo zitaniambia nini cha kufanya kwa wakati huo.
Mimi cha kukushauri usifanye maamuzi mabaya, maana mpaka mwanamke anatoka ndani ya ndoa, jua kweli hapo mna mapenzi ya kweli. Alafu kingine, natamani kujifunza kwa unachopitia wewe, ili ikifika zamu yangu nisije nikapitia maumivu kama unaopitia.
Ndugu yangu, mapenzi ni kama karatasi ya mtihani, hayazoeleki. Na mbaya zaidi, kila mmoja ana karatasi yake ya maswali, hayafanani. Wewe unaweza ukawa na swali lako na mimi naweza nikawa na swali langu. Swali la mtihani wangu linaweza lisiwe la kwako, na majibu hayawezi kufanana. Hapo ndo utakuja kujua utofauti. Nisikilize ndugu yangu, najua unatamani kujua mimi ninachokipitia, lakini usiombea kukute haya, kwa sababu hata mimi pia sikuwahi kufikiria kwamba siku itatokea jambo kama hili. Na kama kweli mke wangu anafanya hiki kitu, sidhani kama nitakuja kumwamini mwanamke yoyote katika maisha yangu. Najua atatokea mtu atasema kwamba wanawake hatufanani, lakini imani itaniondoka kabisa katika moyo wangu. Unajua, sijagundua bado wala sijamkuta, lakini moyo wangu unachokipitia, sitamani kumwelezea mtu. Yaani kuna muda natamani kukaa barabarani nipige kelele watu wote wanisikie. Kuna muda natamani niwe chumbani peke yangu Nizungumze ninachojisikia, lakini ni kazi bure tu.
Yaani jana tumezungumza lakini bado umemchukua mtoto watu umemuingiza ndani na umelala naye mpaka saa hizi. Na nimemsikia Shehe hapo anasema kabisa wazazi wake wanamtafuta toka jana mpaka kutwa nzima ya leo, lakini bado umemweka ndani. Kaka, una akili kweli wewe?
Wakati mwingine ukiwa unaongea ongea haraka. Wewe ongea hivyo muda wote wanasanasa, nashindwa kuvumilia. Msikilize. Toka jana kwambia hii jambo nche mimi. Wewe alikuhusu kwanza, wewe mtoto ndogo. Wasikia mimi shida nayoipata humo ndani kiwa peke yangu. Najua mimi ujue. Sasa hiyo niachie mimi, sawa? Singilie mambo ya watu wazima. Oh, sinione nchovu, nkasirika na nguvu. Na nguvu.
Hivi kaka, hata familia yake unaifahamu? Eh? Unawajua wazazi wake wewe? Mpaka unamweka mtoto watu ndani?
Najua si toka utotoni wale babake na baba yetu mbona hawakuwajuana wale. Najua vizuri. Wewe tulia hapo nayo mpate mchumba uone sasa raha ya kuwa na mchumba. Mimi napata raha huko. Au sikute wewe usiku wa leo unasikia sha sha kwenye mlango wangu ndio wewe. Unataka kunichungulia? Ule wako. Kwa sasa hivi nende nikanitafutie na nili sarubati nyingine, sarubati ya Aisha ndani. Ngoja nikanitafutie. Au sijui nikuagize maana nachoka kutembea. Au ngoja naweza enda huko kamfukuza nikakae naye ndani.
Nahisi kama dunia na raha zote nimeumbiwa mimi, ubariri taradadi
Wewe doka tuma message.
Hebu usome. Sawa. Sikiliza. Mtumie message mwambie hivi. Hakikisha anapoingia ndani asijulikane kama ana simu.
Shubira, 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 shubira. Ushaisikia bwege mtozeni kwenye mapenzi, ndo mimi hapa. Wenzangu washafunga kiwindu, kwangu mimi nanga inapa. Amani zunguke viringeni, nyota ya bundi kuisafisha. Mwenzenu napangwa foleni, kama nipo kwenye mata. Na tatizo la moyo washauriki, nishazunguka kusi mashariki. Walo wazuri wako wengi, lakini mwenzenu nimechagua mbichi. Sijui kakumbwa na ibilisi, ama ndo kapata vishawishi. Niko moyoni aliniambia sambona nani wiki ya vizingiti.
Mume wangu umerudi?
Nilimpa moyo, nimempa ndoa, nilimpa pesa zote mnazokokotoa, mpaka hesabu hazitoshe nilivyotoa. Kumbe mimi najenga wenzangu nje wanabomoa.
Mume wangu. Vipi, umefanikiwa kumpata?
Mke wangu bwana.
Hivi wewe una akili timamu kweli? Swali gani nauliza? Nimefanikiwa kumpata, singemuona hapa? Eh? Kwa maana mimi ningempata afu nikaja nikakaa tu hapa au nikamweka wapi? Kaenda chooni namsubiri hapo. Hivi tumia akili basi. Ningekuwa nimempata ungemuona hapa, humuone, unaulizaje swali kama hilo?
Sasa mimi mume wangu nitajuaje kama umempata na akabaki kule? Alafu yule ukizingatia ni mtu mzima na akili yake wewe mwenyewe unaijua. Unaweza kuwa umempata huko na akakataa kurudi, akabaki huko, baadaye akaja mwenyewe. Kwa nini nimekosea kuuliza hivyo? Mbona kama ugomvi lakini? Alafu kumbuka haya mambo mimi sijayasababisha. Wewe hapo ulihitajika kuniambia umempata au hujampata, umemwona au hujamuona. Sasa makasiriko ya nini? Mimi siyahitaji.
Anyway, sijampata. Na hapa sijui naanzia wapi sana kumtafuta. Nimezunguka kwa marafiki zake zote. Hakuna dalili ya Lolo wala Lulu. Sijampata. Na sijui mfaza anamwambiaje kwamba yani tunafanya fanyaje tumpate.
Makubwa hayo. Kwa hiyo tunafanyeje?
Odi.
Penzi la kaka na penzi la kaka.
Karibu.
Habari za sasa hivi?
Penzi la kaka.
Salama.
Mimi nafahamu Lolo alipo.
Yuko wapi Lolo? Naongea na wewe, Lolo yuko wapi?
Punguza jazba. Mimi sijaja hapa kama mtuhumiwa. Nimekuja hapa kutoa taarifa baada ya kuona kakaangu anaweza akakutwa na jambo baya.
Kakako? Unavyosema kakako unamaanisha nini? Ina maana kakako anaishi na Lolo?
Katika hizi siku mbili kuna barua posta ililetwa hapa. Na ni kakaangu ndiye aliyeleta. Anaitwa Kamote. Lakini jana nimeona kaudi na Lolo, na nilipojaribu kumuuliza akanambia hayo mambo hayanihusu kabisa. Kinachonishangaza, Lolo amelala na ameamka. Nikajaribu kumuuliza tena, je, familia yake na taarifa? Nikaambiwa niachane kabisa na hayo mambo. Na ndio maana nikaja huko kuwauliza, mna taarifa hiyo?
Yaani sisi tungekuwa na taarifa, tungekuwa tunazozana hapa kwa sababu ya Lolo yuko kwenu. Kakako ana akili timamu kweli? Yaani namchukua mdogo wangu anaenda kuishi naye. Mimi nazunguka kumtafuta, tafuta huku na huku. Hivi kwani wewe ni wapi? Sijapita kwenu kule ukaniambia hayupo. Nimezunguka mtaa mzima nikaambiwa kwamba hayupo. Alafu kakako anaishi naye. Hatuna sisi ni wajinga eh? Sasa nisikilize. Natoka hapa naenda kufanya fujo nyumbani kwenu. Mimi ni mbaya. Mimi ni 32. Sichekelei maovu. Hayo maovu yake leo yafanya. Leo naenda kumshikisha adabu. Mke wangu. Narudi.
Hakuna mtu. Sasa wewe sikia, nenda kagonge, atakayetoka atakuwa ni kakaangu, sawa? Na nakuomba tafadhali usije ukanitaja. Yaani usiseme kama mimi ndo nimekuja kukupa hizi taarifa. Tafadhali nakuomba. Sijui umenielewa?
No sweat, no surrender. Siwezi kufanya hivyo. Umo ndani? Hodi.
Karibu. Nani tena? Ah. Karibu.
Wewe baba. Naomba unitolee mdogo wangu ndani niondoke naye.
Sasa mbona bila salamu? Una dada anasema wewe dada gani?
Wewe chenzi eh? Nikokotee mawe? Nikufumue hapa hapa eh? Kwa hiyo hujui uko ndani na dada, una dada wa aina gani huko ndani? Hujui kama umelala na nani huko eh? Eh? Uliye naye huko ndani ni dada yangu. Hivyo wewe baba, unapata wapi ujasiri wa kukaa na mwanamke ambaye hupajui kwao, kwao hawakufahamu akifa? Eh? Akikufia yule utatujibu nini? Naomba mtoe dada huko ndani kabla sijakupiga. Na hasira mimi. Mimi 32, hatuchekelei maovu. Nitakupiga.
Eh.
Huyu sasa umpige nani? Wewe mpiga mimi. Umwili huu ukiupiga wapiga hela, piga uone, wapiga hela kila kofi moja 10,000. Hiyo kofi ukilipiga ndaa 10,000 na utajua mwenyewe walipa vipi. Kama waweza nitumie kabisa kwenye simu hela zangu, piga makofi yako, hesabu vizuri, kama kofi 10 laki. Alafu wewe wacha kwa watu kama hivi waongea tu na ile sauti yako kama wajamba. Wewe ongea vipi hivyo? Kingine wewe yule dada yako kweli yule. Wewe dada yako mweupe, wewe mweusi. Dada yako mrefu, wewe kijeba. Aya, wapata wapi udada wewe? Wewe jichanganye.
Sasa wewe dawa yako moja nikikuchekia atanipanda kichwani, sawa eh? Sasa mimi nishakwambia, mimi saa tumbili sichekelei maovu. Maovu yako unayoleta hapa nitakuja nikuumize, subiri.
Umehaliua mwizi.
Shubira, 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 shubira. Ushaisikia bwege mtozeni kwenye mapenzi, ndo mimi hapa. Wenzangu washafunga kiwindu, kwangu mimi nanga inapa. Amani zunguke viringeni, nyota ya bundi kuisafisha. Mwenzenu napangwa foleni, kama nipo kwenye mata. Na tatizo la moyo shauriki, nishazunguka kusi mashariki. Walo wazuri wako wengi, lakini mwenzenu nimechagua mbichi. Sijui kakumbwa na ibilisi, ama ndo kapata vishawishi. Niko moyoni aliniambia sambona nani wiki ya vizingiti. Nilimpa moyo, nimempa ndoa, nilimpa pesa zote mnazokokotoa, mpaka hesabu hazitoshe nilivyotoa. Kumbe mimi najenga, wenzangu nje wanabomoa.